Hali yako mpenzi msikilizaji, natumai uko salama kabisa. Utamanipo kufahamu hali yangu, buheri wa afya, ikiwa ni mkasa wa kweli unaokwenda kwa jina la Chumba cha Siri. Ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa mawasiliano ya simu namba 0714 4434 33. Na mkasa huu unaitwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club, kilinge cha burudani. Mimi naamini utaelimika na kuburudika pia unapokuwa mwanafamilia wa Simulizi Club, kwa sababu tunakupa kile ambacho unahitaji. Tunakufikishia ujumbe ili upate kuelimika wewe na jamii nzima. Yaani tunaelimika mimi, wewe na yule mwingine ambaye hayupo na sisi hapa, ila wewe utaenda kumpelekea ujumbe huo. Kwa hiyo alika rafiki zako kadri uwezavyo. Waalike, waite, waambie Simulizi Club kumenoga na burudani kibao zinapatikana huko, ikiwa ni visa, mikasa, riwaya za kipelelezi, za kijasusi na simulizi za kusisimua. Karibu. Yule mtoto wa Mr. Reddy alinyanyua mkono kumpiga baba yake. Ni kipi kiliendelea? Najua ulikuwa unatamani sana kujua ni kipi kiliendelea. Sasa hebu tuendelee hapa ili upate kufahamu. Mr. Reddy alimwangalia huyu mtoto kwa hasira na kunitoa mikononi mwake kwa nguvu ili anichome tena. Ila yule mtoto alimpiga ngumi nzito Mr. Reddy. Hata mimi sikutegemea. Kiukweli hili lilotokea hata Mr. Reddy mwenyewe hakutegemea. Unajua hakutegemea kabisa. Hakusema kitu chochote zaidi ya kutoka mule chumbani. Kisha yule kijana alinitoa mimi mule jikoni na kuniongoza hadi chumbani, huku nikiwa na maumivu. Unajua alikuwa na maumivu sana mikononi. Kwa kweli sikuweza kulala kabisa, kwani mikono iliniuma sana. Nilijikuta nikiwa nalia muda wote, mimi nilikuwa nalia tu hadi pakakucha. Mtu wa kwanza kuingia chumbani kwangu palipokucha alikuwa ni Mr. Reddy. Alinisogelea karibu na kuniambia, "Hongera, hongera, hongera sana kwa kupata kidume ambaye anakutetea. Hongera sana." Mimi sikumuitikia, nilibaki namwangalia tu, nikaa naugulia zangu maumivu, maana mikono yote ilikuwa haifai. Basi akanigusa mkono mmoja na kunifanya nipige makelele sana. Akacheka na kuniambia, "Kumbe unaumia eh? Unajua mwanzoni nilikupenda sana, maana ulikuwa unaishi kama mjinga, ila kwa sasa unajifanya unajua kila kitu na kujifanya wewe ni kelele sana. Kwa ulichokifanya jana, utaona ambacho naenda kukutendea. Utaona kweli. Najua hapo akili yako itakaa sawa, maana kila kitu kwako kitakuwa kimeharibika." Baada ya kuniambia maneno hayo, nilimwangalia bila kumjibu chochote kile. Kisha alitoka mule chumbani. Sikuweza kuinuka kwenda popote, maana mikono ilikuwa inaniuma sana. Basi nilikuwepo tu kule chumbani, mara nikashikwa na usingizi. Hata nikashangaa kwa maumivu haya ya mikono bado nashikwa na usingizi. Wakati nimelala nilijua na ndoto. Katika ndoto hii niliona nyumbani kwetu. Nilimuona mama na dada yangu. Mara nikamuona mdogo wangu Vai akitoka ndani huku kashika begi mkononi na kufika nje na kuambia mama na dada yangu kuwa sawa, mmeamua kunifukuza, mimi naondoka. Sawa. Mama akamwambia ndio ondoka. Alafu uone kwa kiburi chako kitakusaidia nini au kitakufikisha wapi? Ondoka kama kiburi chako kitakusaidia. Kila siku naongea na wewe jambo hili hili. Sitaki hayo maombi, wewe unaendelea nayo tu. Nenda zako huko. Mama alikuwa akimwambia hivyo mdogo wangu. Sasa mdogo wangu akajibu, Sawa, naondoka, ila nitaendelea kuwakumbuka daima na nitaendelea kumkumbuka na dada Sebi pia. Mama akamwambia ondoka usinichefue. Basi nikamwona mdogo wangu Vai akiondoka. Mara nikamwona Mr. Red amefika pale nyumbani akiongea na mama pamoja na dada yangu. Akamwambia mama, mwanao Sebi ni mbinafsi sana, nahitaji ukaongee naye kama mzazi ili aweze kujua namna ya kuishi na mwanaume. Mama alikubali kwa haraka sana. Kisha nikaona mama na Mr. Red wakiwa kwenye gari. Yaani nilishtuka kwenye hii ndoto huku nikiogopa sana, maana sikuwa najua vizuri hiki ambacho nimekiona ni cha kweli au vipi. Nikiwa pale chumbani bado, huku nikiendelea kuitafakari ile ndoto, mara mlango wa chumbani kwangu ulifunguliwa na aliingia Mr. Red akiwa ameambatana na mama yangu. Kwa kweli nilishtuka sana, na ambavyo niliweza kuona uhalisia wa ile ndoto ambayo nimeiota. Kisha Mr. Red akasema, nimekuletea mama yako ukweli sasa. Huyo hapo, mwambie kila kitu kinachokusibu. Kisha Mr. Red alitoka. Yaani mama aliniangalia akiwa hajui kama anifuate kunikumbatia au vipi. Mwili wangu ukiwa umeungua. Yaani mama alijikuta akinisogelea huku machozi akimtoka na kuniuliza, Sebi mwanangu, yamekusibu yapi? Nilimwangalia mama na kumwambia, mama, usinililie mimi, yalilie maisha yako, maana sijui kama utatoka salama humu ndani. Mama akaniuliza kwa makini, kivipi? Nikamwambia mama, huyu mwanaume ni muuaji, nimeshuhudia vifo vingi sana, ameua watu wengi sana mbele ya macho yangu. Naishi kwa mateso sana, nateseka, na huwa namuona mdogo wangu Vai ananiombea. Mama akashangaa na kuniuliza, huwa namuona Vai akikuombea? Ndio namuona mara nyingi sana akiniombea, mimi namuonaga, lakini umekuwa ukimkataza kufanya hivyo na umeamua kumfukuza nyumbani. We Sebi, umejuaje yote hayo? Nayaona mama, naona kila kitu. Nipo kwenye mateso sana. Ningeweza ningerudi nyumbani. Natamani kurudi kwenye maisha ya kimaskini, maisha yasiyoeleweka, maisha yasiyoeleweka kwa nitakula nini kuliko haya maisha mama. Ni mateso sana kwangu. Mama akaniuliza, na hiyo mikono umefanyaje na hiyo sura je? Hii sura nilijigonga kwenye kabati na huwa napigwa hapa hapa. Hii mikono nilichomwa kwenye moto. Mama alitoa machozi na kusema, kwa kweli mimi ni mama mjinga sana. Hata sikujua kama mwanangu napitia mateso haya. Nilichojua mimi ni kutoa hukumu tu. Kweli umenifunza kitu kikubwa sana. Kumbe kuna watu tunawahukumu bila kujua tatizo liko wapi. Ndio, kama wewe Sebi, nilikuwa na kuhukumu tu. Hata mdogo wako nilimkataza kukuombea. Nisamehe sana mwanangu, nisamehe. Nilimwambia mama usijali, nilishawasamehe, ila naumia sababu sijui utapona vipi kutoka kwenye hii familia. Naumia sana, ila sijui utapona vipi. Mara nikasikia sauti ya mke wa Mr. Red. Na akaniuliza, nataka kumsaidia mama yako kutoka kwenye hii nyumba. Unatakiwa uwe na moyo wa ujasiri sana ili kufanya hilo jambo. Nikatulia tu kumsikiliza, kisha akaniambia, unatakiwa ukate mguu wako kwa panga, ukate kabisa, kisha huo mguu ndio mama yako akimbie nao, hapo utamsaidia hadi afike nyumbani kwake.
Nilijikuta tu nikisema kwa sauti, hapana, yaani hivi vidonda sijapona, halafu nikate mguu tena? Hapana jamani. Hapa mama akaniangalia na kuniuliza, unaongea kuhusu nini? Sikumwambia ukweli mama yangu kuhusu hili, ingawa nilikuwa nina mawazo sana. Nikiwa mle chumbani bado nilikuwa na mama. Alikuja Mr. Idi akaniambia, mimi natoka na kuacha wewe na mama yako, mpange vya kupanga, ila nikiwakuta mmeshindwa kupanga vyema, basi nitafanya kazi yangu. Akaondoka zake. Basi nikajifikiria sana, nikaona pengine kutakuwa na usalama kweli. Nikaamua kumwambia mama ambaye alikataa kabisa kuwa nisikate mguu wangu, ila nikamwambia mama, hapa nifanye hivyo tu au nisifanye, ni lazima nitakufa. Sasa cha muhimu hapa ni kuokoa maisha yako. Chukua panga hapo unikate mguu, nahitaji kuokoa wewe mama yangu. Mama alikataa kabisa. Ningeweza ningejikata mimi mwenyewe, ila nawezaje na hii mikono iliungua? Nikiwa tafakari hayo, mara aliingia yule mtoto wa kiume. Basi mama akashtuka sana. Yule mtoto akaniambia, bado siku mbili mama naweza kukusaidia, moja kwa moja utakuwa salama mama yangu. Basi yule kijana akaondoka. Mama akaniuliza vizuri kuhusu yule mtoto. Nilipomwambia kuwa ni mtoto wangu, yani mama alichoka kabisa na hata hakunielewa kabisa kwa nilichomwambia. Hata nilivyomueleza ilivyokuwa bado hakunielewa, yani hakunielewa kabisa mimi. Usiku ulifika nikiwa huko chumbani, nilikuwa na mama. Nilikuwa nimechoka sana. Yale maumivu yalikuwa yananipata ndio balaa yani. Kwa kweli nilikuwa na hali mbaya sana. Hata mama alikuwa akinihurumia sana. Muda huu Mr. Idi aliingia mle chumbani. Hata kama na yeye alimuogopa Mr. Redi, ila kwa haya ambayo mimi nimemuelezea, basi Mr. Idi alimwambia mama, unampenda sana binti yako eh? Mama akajibu ndio nampenda. Basi Mr. Idi akamuuliza, kati ya wewe na huyu binti yako ni muue nani? Mama alikaa kimya kwanza. Mr. Redi akauliza tena, kati ya wewe na huyu binti yako ni muue nani? Ukisema nikuue wewe, basi nitakuua. Na ukisema nimuue binti yako, basi namuua na yeye na kuachia wewe. Mama yangu alishindwa kujibu kabisa. Nikaamua kujibu mimi. Nikamwambia Mr. Redi, naomba tu uniue mimi, ila mama yangu mwachie. Mr. Edi akacheka na kusema, nahitaji mama yako ajibu, ila sio wewe. Basi mama akajibu pale, sawa, muue binti yangu alafu mimi niache. Mr. Edi alicheka sana na kuniambia kwa kuniangalia. Akaniuliza, huyu ndo mama ambaye unamwaza muda wote? Unaumiza kichwa na akili yako sababu yake. Umemsikia eh? Kasema nikuue wewe alafu yeye nimwache. Akacheka tena na kumwangalia mama. Akasema, nipe sababu moja kubwa ya mimi kumuua binti yako na kukuacha wewe. Mama akajibu, mimi bado nategemewa, binti yangu hakuna anayemtegemea. Mr. Idi akacheka sana kisha akasemaje? Wanasema mama ndo anajua uchungu wa mwana. Haya sasa, mama anatamka wazi kuwa yeye anategemewa ila binti yake hategemewi. Sawa, sitapingana na mawazo yako. Usiku nitakuacha urudi mwenyewe, ila huyu binti yako ni halali yangu. Mama aliniangalia kwa jicho la huruma sana Najua alikuwa akiumia, ila hakuwa na namna kwa lile jambo ambalo lilikuwa linaendelea. Ni kweli kabisa. Kwenye mida ya saa 8 usiku, Mr. Idi alikuja kule chumbani na kumtaka mama aende sebleni. Kisha huyu Mr. Idi alinisogelea na kunishika mkono. Kwa kweli niliumia, kwa sababu alinishika mikono na kuanza kunivuta kwenda sebleni. Nilimwona tu mama yangu akipangusa machozi pale. Basi tulipofika sebleni, Mr. Idi akamwambia mama, mwage mwanao maana hautamuona tena katika maisha yako. Mama alikuja na kunikumbatia. Alikuwa akilia na hata nguo alikuwa ameivaa ililoa machozi yake, ila nikamwambia, mama, usijali kuhusu mimi. Mungu akusaidie mama yangu, ufike salama nyumbani. Usijali. Mimi nikifa hakuna shida. Wasalimie ndugu zangu, msalimie mdogo wangu Vai, mwambie nampenda sana, mwambie kuwa maombi yake yanafika kwa Mungu. Mama hakujibu kitu, ila alikuwa analia sana. Basi Mr. Idi alimtoa pale kwenye ule mwili wangu, na baada ya muda Mr. Idi alirudi na kuniambia kuwa tayari mamako ameshaenda nyumbani kwake. Sasa yukula vizuri ili nikiwa nakuua nikuue vizuri sana. Basi alinisogezea chakula, ila kiukweli sikuweza kula, maana mikono yangu haikuwa ikifanya kazi kabisa. Basi akaanza kunilisha na kusema, hata ukifa unanikumbuka huko ulipo. Useme kuwa licha ya yote haya, ila bado Mr. Idi alinithamini na kunilisha. Baada hapo akanishika tena mkono na kuniburuza hadi chumbani. Nilikuwa nalia tu kwa maumivu na hata sikutaka kulala kabisa. Palipokucha asubuhi na mapema, alikuja yule mtoto wa kiume na kuniambia, mama, kesho ndo siku yenyewe, unaenda kuwa mzima mama yangu. Palikucha asubuhi mapema sana, alikuja yule mtoto wa kiume na kuniambia, mama, kesho ndo siku yenyewe, unaenda kuwa mzima mama yangu. Nilimwangalia tu bila kumjibu chochote kile. Basi mtoto leo alinihudumia ile mikono yangu, alinisafisha vizuri. Kuna kitu alichokuwa akinipaka mikononi. Kweli kabisa maumivu yalipoa. Sikupata tena yale maumivu ambayo nilikuwa nikiyapata awali. Sikumjibu kitu kwa kweli. Basi akaniuliza, mama, unaniamini? Mimi sikumjibu kitu kwa kweli. Sikuwa nikiongea na huyu mtoto, maana alikuwa anamuogopa pia. Baada ya pale alitoka. Mimi sikujua hata hiyo siku anoisemea kuna nini kitafanyika ama nitafika kweli, sikujua. Kwa sababu Mr. Idi alikuwa akashasema kwamba ataniua. Baada ya maumivu kukata, nikapatwa na usingizi. Mke wa Mr. Idi alikuja ndotoni na kuniambia, leo ndio siku ambayo Mr. Red amepanga kukumaliza, ila usijali. Usijali chochote, kwani Mr. Idi hakuwezi wewe kabisa. Atakutishia tu, lakini hawezi kukufanya chochote. Atakutesa ila hawezi kukuua. Huyo mtoto huo unamjibu, yupo kwa ajili ya kukusaidia. Nikashtuka kutoka kwenye ile ndoto. Sikuwa na maumivu kabisa ya mikono. Hata nikainuka pale kitandani na kutoka nje. Nikiwa pale sebleni, nikasikia kelele za watu wakigombana kutoka kwenye kile chumba cha Mr. Red. Mwanzoni nilizipuuzia, ila zilivyozidi nikaona kuna ulazima wa kwenda ili kuona kuna nini, maana hii nyumba ni ya maswaibu tu muda wote. Na sikujua ni wakina nani wanagombana. Nilipofika mlango wa chumbani kwa Mr. Red, nikafungua nikakuta ni yule kijana anagombana na yule mtoto wa kike, ambapo kadri walivyozidi kugombana ndivyo yule mtoto wa kike alivyozidi kuwa mkubwa hadi akawa kama mama mtu mzima kabisa. Hivi unadhani nini kitaendelea? I say, mkasa tunaelekea mwishoni, lakini uko na funzo kubwa sana kwetu. Ulikuwa nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club, kilinge cha burudani. Alika marafiki zako kadri uwezavyo.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare katika kurasa zetu za kijamii ikiwa Instagram, Facebook, YouTube. Karibu na asante.